Tunda umekuwa sawa na Mushizo yani. Jinsi ya Mushizo na wewe mko sawa.
Umeona? Ah, Mushizo kama vitu kajiongeza zaidi. Nakuja kwa Mushizo.
Amejiupdate zaidi.
Shwari.
Karibu sana Tunda man.
Bwana shukuru bwana, nashukuru sana kuwepo hapa.
Oh yeah.
Leo nilikuja kwa jambo lingine nikakutana na jambo lingine kwa sababu kwa ndugu yangu akiharibiki kitu.
Oh yeah.
Mimi na familia hapa na nilivyoona hivi nikaona sio kesi.
Kabisa.
Kwa sababu nipo kwenye jambo la kusupport na mimi mtu wa Morogoro.
Oh yeah.
Morogoro na Gairo pale ni hiyo hiyo Morogoro, umeona mpaka tu ule.
Karibu, karibu. Yeah.
Kwa nafikiri kwenye kusupport nitakuwepo kwa asilimia yote kwa miguu yote. Au mwanangu unasema. Ila mwanangu kuna siku moja tuliongea kuhusu swala la Morogoro, akasema ile Morogoro ngumu, kabla tulia. Mimi nitakuonyesha urahisi wake. Uongo.
Kweli, kweli. Sasa Tunda ni miongoni mwa marafiki ambao watakuwa pamoja na Mafeeling Gairo Festival, lakini pia leo hii ametuletea zawadi nyingine katika kusindikiza hayo mambo mazuri. Ndio vitu vinavyoenda, na muda wetu kwa sababu umeenda sana, twende moja kwa moja kwenye swala lako Tunda. Kwanza tumefurahi kuwa na wewe hapa Crown Media na tumepata habari ya kwamba leo hii pia una release Chuma cha Moto, au sio bana? Nilivyoambiwa. Na sisi tunataka tusikilize kama goma lipo au kama hamna basi tuambie tunaendaje, maana hatuwezi kwenda Gairo kinyonge hivi hivi. Shika kusema chochote hicho.
Yeah, kwa sababu muda umeenda sana, niongee kitu ambacho kuna siku nilikutana na ndugu yangu akanambia
Nani huyo? Ali. Aha.
hivi kuna magoma ambayo tuliyafanya kitambo ambayo this time watoto wa 2000 ya hawajui hata test yake inakuwaje, kwa sababu kuna watu tuliwafurahisha, lakini this time mtu anasikia mbona ngoma kama kali, lakini hajui iko vipi. Kwa hiyo nikachukua mkwaju wangu mmoja hivi nikasema ngoja ni test. Nikachukua mkwaju wangu mmoja tu Asina, ambao ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuitunga katika muziki. Nikabidi niifanye tena, nikamwita Maneke, nikamwita na Mafia, wakarekodi. Siku moja nafikiri Mafia alipita siku moja akaiona, akasikia test kidogo. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hiki kitu ambacho nimekikubali, au sio bwana? Niambia huyu jamaa, lakini mbona kweli kina ukweli. Na kitu ambacho watu walikuwa hawakijui kwa huyu jamaa. Kuna mtu mmoja hivi Robert alijua umuhimu wa huyu jamaa miaka mingi sana, ila sisi wa Tanzania tulichelewa kulijua. Mwana Rakeli alimwambia huyu jamaa afungue katika nyimbo ambayo kuna mastaa kibao. Kufungua nyimbo si mchezo ujue. Mimi nakwambia unakumbuka eh?
180 naikumbuka. Yeah.
Kafungua, maana kufungua kuna kina Two Face mule, kuna sijui kina Fally Ipupa, sijui kina nani, kuna mafundi kibao, lakini kafungua huyu.
Hands across the world.
Kitu hicho ambacho mtu akiona, ndio maana mimi sitaki kumfanisha msanii yote na huyu jamaa. Kwa sababu kuna watu wamefanyia dunia muziki vitu vikubwa, wamemappreciate huyu kufungua nyimbo ambayo kuna watu wakubwa pia. Ndio maana nilimsikisha nyimbo moja huyu tufanya naye, akaniambia hivi, hiyo ngoma kai tufanye, nikamwambia sasa sikia, sitaki isifanye hii, wewe create kila kitu, mimi naimba kupitia kichwa chako.
Wow.
Kwa hiyo swali ndugu yangu nimekuachia wewe. Ile ngoma yetu uniambie tupita hivi au sio ndugu yangu?
Na si mgeni wa mambo hayo huyo.
Ah, mimi sana na nimeona
Ameyafanya sana. Juzi tu hapa goma la Duli, si unaona bwana, Zali imekuwa Zali mjini hapa.
wewe Zali ulimaanisha Zali gani? Zali la Oriental au Zali
Zali la Brother Man.
Zali la brother man.
Ah.
Wow.
Kauli kutoka hapa.
Kaka.
Sawa, basi ni kitu ambacho mimi na appreciate na ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Tumefanya mengi ndani na nje ya muziki. Leo tuko hapa. Nimefanya iko kitu ambacho nimekifanya miaka, nimerekodi hiyo ngoma 2002.
Du.
Mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Hamna mwanahesabu hapa.
23.
Nimerekodi 2002 hiyo ya kwanza kabisa. Unaona shughuli hiyo? Nimerudia leo. Na ndio hiyo bwana nimekukabidhi ndugu yangu.
Do.
Kwa sababu muda hautoshi, utagusa tu kidogo, lakini baadaye watasikiza watu kwa muda wao, si ndio bwana?
Sawa.
Umerudia ngoma gani?
Usiku silali bila kukuona.
Ah, mashallah, mimi anisikiliza.
Unajua?
Mimi nafikiri hiyo ndo tunaondokea leo hiyo ngoma eh?
Sawa.
Si ndio?
Eh.
Yeah. Pia kuna Mabantu. Wow, wow. Aha, alafu kutakuwa na Api.
Happy
Alafu kuna Stamina. Alafu kuna Bando.
Bando MC.
Bando MC, Bando MC.
Bando hili. Alafu kuna Tommy Flavour.
Oh. Wow.
Kutoka Kings Music, J Combat.
J Combat.
Yes.
J Combat
Yupo ndio.
Ndo aloimba hapo kwenye wivu.
katika wivu, okay. Alafu kuna Platform.
Platform.
Alafu kuna Misondo.
Sondo.
Oh yeah.
And then kuna Lina Sanga.
Lina Sanga.
Bana.
Ndege Mnana.
Hao ndio watakao kuwepo, lakini hapa hatunao leo.
Exactly. Shukran sana President, shukran kwa wote ambao tulikuwa pamoja na
Hakukuwa na ugumu kwa sababu muziki unaongea. Alichokuwa amekifanya ndicho kilinifanya mimi ni, yani feelings ambazo alikuwa amezitengeneza ndizo zilizonivuta mimi nikafanya kazi kwa kupitia kipaji chake, yes. Lakini hakukuwa na ugumu wowote.
haya basi
Sijui labda nimuulize wewe, uliona ulipata sana?
Hamna chochote. Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Basi.
kila maana yake ni kwamba majambo yalienda vizuri tu.
Yes.
Muda wetu umeenda sana King, na tunaambiwa listi ya wasanii ambao watashiriki kwenye hii Gairo Festival uko nayo, na sisi pia pamoja na wale ambao wanatufuatilia tunatamani kujua nani na nani watakuwa nyuma ya jambo hili kuhakikisha wakazi wa Gairo wanapata burudani.
Ndio. Najisikia furaha sana kuwatangaza leo na vile vile sio kwamba wasanii ni wengi, ni wengi sana. Wanafika 21. Aliponipa hiyo taarifa nilistuka, nikaambiwa unafanya fiesta kaka. Unataka nini?
Noma sana.
Kumbe una mahaba kiasi hicho na watu wa Gairo. Kwa hivyo nilivutiwa sana na spirit yake ya kujali nyumbani. Lakini wasanii wengi amenitajia, lakini kila msanii ana ratiba yake. Umenielewa? Kuna walio confirm na wengine bado hawaja confirm kwa sababu ya ratiba zao. Umenielewa? Mimi naelewa kwa sababu gani watu wanatakiwa wawe hivyo, kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Walio confirm ni Beka Flavour, Beka Forever, si ndio?
Beka Flavor.
Beka yuko
Beka Flavor, Beka Flavor, Beka Flavor, Beka Flavor.
in the house.
DJ Diomi, lete Beka bana, yuko wapi bana?
Beka Flavour. Mimi ameandika Beka Forever.
Beka Flavour yuko wapi? Ah, huyo hapa Beka. Kumbe tupo naye hapa hapa bana. Haya, sogea pale karibu na Lesa pale.
Haya.
Sogea karibu na Lesa pale bado tulivu. Karibu sana big brother.
Bwana Beka Flavour Gairo Festival.
Haya, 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 haya.
Haya. Alafu kingine mtoto wa Morogoro kabisa huyu.
Ah, wewe nyumbani wewe.
Huyu Morogoro kabisa nyumbani.
Haya.
Haya.
Tuendelee President.
Kwanza mimi nataka nimwambie Beka napenda sana nyimbo yake ile Again. Nilishakwambia?
Niliambiwa na Ali Chama. Aliniambia na kuna siku alinipigia video call. Lakini sikupokea simu, nilikuwa mbali kidogo, lakini niliona clip.
Yaani kama DJ Diomi atakuwa na hiyo Again, ningependa watu wajue kwa sababu gani naipenda.
Umependa nini humo full?
Unajua mimi.